Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye Shajara, mahala pekee ambapo tunajaribu kuangazia mijadala mikubwa ambayo imeshika hatamu na pengine inahitaji ufafanuzi zaidi. Nikukumbushe tu kwamba kilimo ndio kama uti wa mgongo kwa Watanzania walio wengi, kwa maana ya kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wamekuwa wakijihusisha na kilimo ili kuweza kujiingizia kipato cha kila siku, lakini pia hata hifadhi ya taifa kwa kama chakula, vitu vyote hivi vinategemea kilimo. Sasa kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale. Tumeshuhudia juzi TFRA wakizungumza, kumekuwa na upandishwaji wa bei ya mbolea na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tunataka sasa kutazama taasisi mbalimbali za kifedha ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini Tanzania zimekuwa zikifanya nini ili kuweza kuhakikisha zinawasukuma au kuwabeba wakulima katika shughuli, lakini pia changamoto hizi ambazo wamekuwa wakizipitia. Lakini pia tutakuja kutazama namna ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye mwaka huu mmoja ambao mpaka hivi sasa bila shaka nadhani Rais Samia anatimiza mwaka mmoja, ni kesho bila shaka Jumamosi, yes.
Jumamosi.
Sasa tutakuja kutazama hayo yote na kwa undani wa hayo yote ambayo nimekuwa nikiyazungumza hapa studioni tuko na Frank Nyabundege, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini. Tutazungumza naye mawili matatu hasa kuhusiana na hayo ambaye kwa ufupi pengine tukiwa tunaanza. Kwanza karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Bila shaka ni mara ya kwanza eh?
Karibu.
Ni mara ya kwanza.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, shukrani. Pengine tuanzie na hili. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwa wakulima hasa wakati ambapo wanakuwa wanalima, lakini pia baada ya kulima. Pengine tukijaribu kuanza kutazama hizi changamoto kama taasisi za kifedha, mnakuwa mna mkono gani katika kuhakikisha kwamba mnawasaidia hawa?
Okay, katika taasisi za kifedha especially Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Ndio maana sisi tunaitwa ni Benki ya Maendeleo Kwa sababu tunaangalia maendeleo.
Ya kilimo?
Katika maendeleo unaangalia mambo mengi kuanzia kwenye uzalishaji katika mnyororo mzima wa kilimo mpaka kwenye uchakataji na unakwenda mpaka unafikia kwenye masoko. Sasa sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumekuwa tunafanya nini? Ambacho tumekuwa tunakifanya kwa wakulima ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika uzalishaji, yani production. Kwa hiyo kwenye mashamba wanakwenda kulima, ambapo kwa kweli tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunawahamisha wakulima kutoka kwenye jembe la mkono au kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara, ambako sasa badala ya mtu kulima kwa kutumia jembe la mkono ambao takriban eka moja atatumia labda siku 7, tunampatia labda trekta ambalo sasa trekta linaweza likalima eka mpaka 100 kwa siku moja. Kwa maana kwamba huyu ambaye alikuwa analima kwa jembe la mkono ili kwa wiki nzima ndipo atakuwa amelima labda
Kwa masaa kadhaa tu.
eka moja. Lakini sasa tukimpatia trekta kwa wiki moja atakuwa amelima eka 700. Wewe jaribu kuimagine kutoka kwenye eka moja mpaka kwenye eka 700. Hayo ndiyo mageuzi makubwa na mapinduzi katika nyanja ya kilimo tunayoisema. Lakini pia tunahakikisha kwamba mazao haya yanayolimwa yanafika inakotakiwa. Kwa maana gani? Kwamba mkulima analima alafu baada ya kuvuna, takwimu zinaonyesha kwamba takriban kati ya asilimia 35 mpaka 40 ya mazao yanapotea katikati hapo kabla ya kuchakatwa.
Kwenye mchakato ule.
Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa post harvest management. Tunahakikisha kwamba huyu mkulima anapolima kabla ya kufikia labda kwenye kuchakata, yale mazao yanatunzwa vizuri. Kwa hiyo tunawasaidia wakulima kujenga maghala, kujenga vienge ambavyo kwa kweli vimekuwa vikisaidia sana kwa ajili ya uhifadhi wa mazao. Lakini pili, kuhakikisha kwamba mazao haya yanachakatwa. Kwa hiyo tunatoa mikopo katika viwanda vya uchakataji ambapo mwisho wa siku unapotoa mikopo katika viwanda vya uchakataji, maana yake ni kwamba sasa unaongeza thamani, kwa sababu ungeuza kama raw materials, inawezekana kabisa kwamba thamani ingekuwa ni kidogo kulinga tofauti na ambavyo ukiuza kitu ambacho kimekuwa processed, yani kimekamilika, unajikuta kwamba unapata labda mara tatu ya thamani ambayo ungeweza kuuza raw. Na mwisho wa siku kabisa tunawatafutia masoko, tunawaunganisha na soko, kwa sababu sisi kama taasisi ya kimaendeleo tunachukua mnyororo mzima wa thamani kuanzia kwenye uzalishaji production mpaka kwenye masoko.
Sasa ukijaribu kuangalia kuna vipindi ambavyo wakulima wanakuwa wanavipitia. Kwa mfano kama sasa hivi Tuko tunazungumza hapa taarifa mpaka juzi mamlaka ikabidi ziingilie kati kwamba pengine ikitokea mtu amepandisha kiholela bei za mbolea wanaweza kumfungia vibali. Kwa maana ni vipindi ambavyo unaweza kukuta wakulima wanapitia wakati mgumu kweli. Huwa mnaenda nao hivyo kwa maana kwamba vipindi ambavyo wana uhitaji zaidi basi na nyinyi mnawafacilitate zaidi.
Ni kweli sisi kwa mfano katika mnyororo mzima wa thamani tunaosaidia, kuna kitu kinachoitwa inputs ambazo hizi inputs utakuta kuna mbolea, lakini pia kuna mbegu. Kwa hiyo tunafanya nini? Kwamba moja, kama nilivyosema, tunataka kufanya mageuzi makubwa kutoka kwenye kilimo cha kawaida, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani katika akihutubia Bunge, mojawapo ya mambo ambayo alisema tunatakiwa yafanyiwe mageuzi katika serikali yake, atayafanyia mageuzi ni tija katika uzalishaji wa katika kilimo.
Udogo wa tija na uhaba wa mavuno.
Kwamba wakati mwingine bila kuwa na mbegu ambazo ni sahihi, Tanzania tunalima, unakuta kwa mfano mahindi tunapata labda tani 1.9 kwa eka, wakati wenzetu walioendelea tani moja, eka moja wanapata wakati mwingine mpaka tani 8 mpaka tani 10. Sasa hiyo yote inatokana na nini? Moja, utumiaji wa mbegu ambazo ni bora. Kwa hiyo sisi tunasaidia wakulima hawa kuhakikisha kwamba wananunua mbegu bora, kwa sababu mbegu bora pia zinaweza zikawa ni gharama. Ndio maana wakati mwingine wasiokuwa na fedha badala ya kununua mbegu wanaenda kupanda nafaka. Kuna nafaka na mbegu ni tofauti kidogo hapa. Nafaka ni ile ambayo umekula umebakiza, sasa ndo ukienda kupanda ile Hilda utapata tija kama ambayo ungeipata kama mbegu zilizozalishwa kwa ajili ya mbegu.
Unaitumia kupanda tena.
Lakini pili ni kwamba ni kuhakikisha kwamba mbolea inatumika. Kuna mbolea za aina mbalimbali, kuna mbolea ya kupandia, kuna mbolea ya kukuzia. Sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata mbolea kwa wakati mwafaka, kwa sababu ikiwa unatakiwa kuweka mbolea wakati wa kukuzia halafu wewe uweki mbolea, hauwezi ukapata tija kama ile ambayo mtu mwingine ameweka tija.
Labda mwezi wa 8 au ngapi? Kuchelewa kwa wakati.
Kwa hiyo haya yote tunakuwa tunayafanya, na niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza na kutuagiza kuhakikisha kwamba ili kuongeza tija katika mambo kama hayo tuhakikishe kwamba tunawasaidia wakulima hapa nchini, na ndio maana utaona kama mmekuwa mnafuatilia hata alipokwenda kutafutia fedha kule Ufaransa, tukapata fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 210. Sehemu kubwa ametuambia tuziingize kuwasaidia vijana pamoja na wanawake ambao wengi wamekuwa vijana wengi ambao hawajakuwa na mitaji ya kutosha, wanawake wengi ambao wamekuwa wakifanya tu kilimo cha kawaida cha kujikimu. Sasa anataka tuwasaidie hawa na wao kidogo watoke waweze kuinuka, kwa sababu nia yake ni kuinua maisha ya Watanzania. Na ukiangalia asilimia 65 takriban ya Watanzania wanajihusisha kwenye kilimo kwa njia moja au nyingine, ambayo kwa kweli ni population kubwa.
Na hapo ndo hasa pengine nilikuwa nataka nipagusie kwa kiasi kikubwa. Hivi karibuni tulishuhudia Hilda maonyesho haya ya Dubai Expo ambapo wizara mbalimbali zilikwenda zilikuwa na wawakilishi. Wizara ya Kilimo hasa kwenye upande huu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, mlijifunza nini kule au mliokota nini kule ambacho pengine kinaweza kuwa muhimu au kuja kuwasaidia wakulima wa Tanzania?
Okay, kwenye maonyesho kama ya Dubai ni maonyesho makubwa sana kidunia, na bahati nzuri sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwa nafasi yake, kwa kazi alizo nazo, alivyo bize, lakini kwa sababu anaitakia mema nchi hii, alichukua nafasi muda wake mwenyewe kwenda akiwa ndiye nafikiri naweza nikamuita mwanadiplomasia namba moja kuhakikisha kwamba anaiuza Tanzania katika jamii za kimataifa. Sasa katika tasnia ya kilimo katika maonesho kama yale mnapata nafasi kubwa ya kuweza kushowcase kile ambacho kipo Tanzania. Wapo watu wengi sana ambao huwa hawajui vitu vingi vinavyotoka Tanzania. Kuna mazao mengi ambayo hata korosho. Korosho inayotoka Tanzania ni bora kuliko korosho nyingi duniani. Lakini kuna wengine wajanja wachache wakienda kule wanaipaki wanasema inatoka nchi fulani.
Sehemu nyingine.
Sasa lakini sasa kwenye maonyesho yale mnaiambia dunia korosho hii inatoka Tanzania.
Package sasa inabadilika ile.
Unaona? Kwenye maonyesho yale mnaiambia dunia parachichi hizi zinatoka Tanzania.
Sababu tumekuwa tunalima parachichi ni nzuri ambazo Hilda zinapendwa. Ukienda kwenye masupermarket kule Ulaya unakuta parachichi moja linauzwa euro 5, euro 6. Sawa, lakini wenzetu wajanja wamekwenda wakapaki vizuri, wanasema linatoka kwenye nchi zao. Unakuta wakati mwingine hawana. Sasa katika hii Dubai Expo ilikuwa ni njia mojawapo ya kushowcase product tulizonazo katika tasnia ya kilimo. Of course showcasing imefanyika kwa nyanja nyingi. Upande wa utalii kuna watu wanafikiri kwamba mlima uko kwao, mlima Kilimanjaro. Ndio unaweza ukauona ukiwa kwao, lakini ili upande lazima uje Tanzania.
Na umekuwa ukitangazwa hivyo.
Sasa tumeiambia dunia yote hayo, lakini kwa sababu tunaongelea mambo ya kilimo, kwa kweli kwa upande wa kilimo tumefanya vizuri sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amesaidia sisi tulio katika Tanzania, tasnia ya kilimo kwamba kuweza kutuuza. Sasa inakuwa ni rahisi na mikataba mingi mikubwa imesainiwa, na sisi tu kwenye kilimo kuna ajira nyingi sana zitakuwa zitakazotengenezwa kutokana na yale maonyesho ya Dubai.
Mkurugenzi, umegusia hapo kuhusiana na kuuza bidhaa zetu nje ya nchi, lakini zikiwa zinaonyeshwa kuwa zimetoka nchi nyingine. Kuna hili ambalo nililisikia kuwa kuna baadhi ya bidhaa ukieleza kuwa zinatoka nchi fulani hazipati ununuzi. Unadhani hili ni kweli na kama ni kweli mmefanya nini pia
Kama wadau wa masuala ya
Kwamba
kubadilisha dhana hii?
kilimo.
yani ukisikia kwamba linatoka nchi fulani hazipati ununuzi, hebu Hilda.
Yani kwenye ushindani wa soko ule.
Yaani bidhaa hizi zinatoka hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Sasa ukipeleka nje ukisema zinatoka nchi fulani zinakuwa hazipati soko ukilinganisha na ukisema zinatoka nchi nyingine. Hili ni kweli? Na kama ndio,
Sio kweli Hilda. Mimi niseme hivi, bahati nzuri mimi ni mwanadiplomasia. Tena mwanadiplomasia ambaye nime specialize kwenye diplomasia ya uchumi. Katika diplomasia ya uchumi kuna mambo ambayo watu wengine wanafanya kuhakikisha kwamba wanavutia biashara ya kwao. Kwa hiyo ili aweze kuuza cha kwake, kwa sababu anajua cha kwako ni bora kuliko cha kwake, atatafuta jinsi ya kukiponda. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, bidhaa nyingi zinazotokea Tanzania ni bora sana. Na sasa hivi vipo vitu vingi ambavyo niwaambie wa Tanzania kwamba Tanzania sasa hivi kwenye jumuiya ya kimataifa tunafahamika sana. Tulipokuwa kwenye ziara ya Ufaransa na Ubelgiji, tulipofika Ubelgiji, Mheshimiwa Rais wakati wanampatia maelekezo ya ni nini tunachokifanya Tanzania kule, hata yeye mwenyewe hakuamini kwamba kumbe kuna dagaa wanatoka Kigoma wanakuwa exported nchi za Ulaya, hasa Ubelgiji, wanakula dagaa kutoka Kigoma. Mchele unatoka Kyela
Mbeya huko.
unakwenda kuwa exported soko la Ulaya. Na mimi nashukuru Mungu kwa bahati nzuri, katika sehemu kubwa ya hawa waliokuwa wana export Ulaya, sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo ndio tulikuwa tunawawezesha.
Na unaenda with a barcode na naniliu ya hiyo mchele umesema na dagaa vyote vinaenda kwa barcode na zote za
Yes, yes, yes.
utambuzi wa nchi.
utambulisho wa Tanzania.
Kwa sababu sasa hivi tunachokifanya, bahati nzuri balozi zetu zimekuwa zinasaidia sana. Sasa hivi baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani, kitu ambacho imekifanya na ambayo maagizo kama mmekuwa mnafuatilia, Mheshimiwa Rais alipowateua mabalozi aliwapatia maelekezo maalum. Moja ni kuhakikisha kuitangaza Tanzania katika jamii za kimataifa. Mbili ni kuhakikisha kwamba Tanzania inafanya biashara kule. Kwa hiyo sasa hivi waheshimiwa mabalozi wetu wanakwenda kutangaza biashara nyingi ambazo ziko Tanzania, kwa sababu nyie mnafikiria ukienda kule nje ukala wali, yani ule mchele wa kule nje ni kama unakula makapi. Lakini angalia jinsi mchele wetu wa Kyela Ifakara unavonukia, yani ile aroma peke yake mtu unashiba. Sasa hayo yote yamekuwa hayafanyiki, na ndio maana wale wazungu walipoanza kupelekewa ule mchele ambao umekuwa packed vizuri, mteja mmoja ambaye sisi tulimsaidia na bahati nzuri alipokwenda kule Mheshimiwa Rais akamwambia, alikuwa na changamoto tu ya kupata vitu viwili vikubwa tu ambavyo ni rahisi sana na benki ambayo inaangalia kwa mfano kama ya kwetu ya kimaendeleo, tulivyokiangalia tukasema tutamsaidia huyu na tukaweza. Ni kumpatia mashine ambayo inafanya ina sort, yani unajua wenzetu wanachukua mchele anaweka kwenye rice cooker anaendelea. Huku ile unaanza kupembua utoe mawe, si ndio?
Mpembua utoe moja moja na nini.
Kwa hiyo hiyo yote tukaisort, lakini pia na coloring kwamba wakati mwingine ule mchele unakuwa na brownish, wenzetu hawataki, wanataka mweupe.
Hawataki. Mweupe kabisa.
Kwa hiyo tukampatia tu ile mashine ya color sorter pamoja na kuhakikisha kwamba color wanaita color sorter, kwamba inakuwa inatengeneza color pamoja na kusoti mawe na visiwe na uchafu.
Mchele kuchambua.
Matokeo yake anauza sasa, na unajua wanahitaji tani ngapi? Kwa kila mwezi wanahitaji tani 300 za mchele kutoka Tanzania. Sisi the maximum tumewahi kupeleka kwa mwezi, Mheshimiwa Balozi alikuwa anatuambia ni tani 180. Bado kuna opportunity kubwa, na mimi ndo nasema
Kwa karibu nusu nzima.
Kwa hiyo hata hizi safari mnazokuwa unaona Mheshimiwa Rais akisafiri kwenda nje, anakwenda kuwatafutia Watanzania masoko, na masoko mengi anayotafutia ni bidhaa za kilimo, kwa sababu sisi tunalima na tuna ardhi yetu ni kubwa yenye rutuba ambayo tukiweza kweli kuiwezesha kama ambavyo sasa taasisi yetu ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumekuwa tunawawezesha Watanzania, kuna mambo mengi sana ambayo Watanzania watafaidi.
Mkurugenzi,
Mkurugenzi, naam, akiwa anazungumza Rais Samia bungeni, aligusia mengi katika sekta ya kilimo.
Ndio.
Miongoni mwao ni changamoto hizo ambazo umegusia, upatikanaji wa mbolea kwa wakati, lakini masuala ya tija pia kwa mazao. Ukiangalia tathmini ya kile ambacho utendaji wenu mmekuwa mkiufanya kwa mwaka huu mmoja, ni kitu gani ambacho mnaona bado hamjakifikia?
Ni kweli Mheshimiwa Rais alipokuwa akiongea bungeni aliongea suala la tija, mambo ya mbolea na wakati mwingine kufanya tafiti na masoko.
Na soko imara pia.
Na kati ya mambo ambayo aliongea hili ili tusisahau ni kwamba alisema ataiwezesha Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa sababu anajua ni taasisi yake ambayo inaweza ka-implement sera katika sekta hiyo ya kilimo. Kwa hiyo akasema ataiwezesha. Mwaka jana mwezi Disemba Mheshimiwa Rais alitupatia shilingi bilioni 208 kama mtaji. Mtaji wa shilingi bilioni 208 kwa benki ni mtaji ambao ni mkubwa kuliko mtaji wowote uliowahi kutolewa kwenye historia ya nchi hii kwa mara moja kwa benki yoyote. Akatupatia bilioni 208. Maana yake ni nini? Kwamba anahitaji tuwafikie watu wengi zaidi. Na katika kuwafikia watu wengi ni kuongeza tija. Kama nimesema mwanzoni kwamba tija inapungua kwa sababu upati mbegu, unaenda unapanda nafaka, upati mbolea, wakati mbolea ya kupandia inahitajika, wewe wakati huo huna fedha, unaacha. Au wakati umepata mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia huna, huwezi ukapata tija inayotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika kuongeza tija ameisaidia benki hii ya maendeleo ya kilimo toka ameingia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali yake.
Ukapata tija.
Sisi benki yetu ameshatusaidia kutupatia fedha ukijumlisha ni bilioni 434.2. Ni fedha nyingi sana ambazo kwa mfano upande wa mtaji kwa miaka yote hii toka benki hii imeanzishwa 2015 ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 60. Lakini yeye alivyoingia kwa muda mfupi akatupatia bilioni 208 kama mtaji, akatutafutia fedha kama hizo nilizosema kwamba kwenye ziara yake ya Ufaransa bilioni 210, na juzi juzi kama mtakuwa mmefuatilia mliona Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mgeni rasmi katika hafla tuliyofanya ya uzinduzi wa fedha nyingine ambazo ametutafutia kutoka Bill and Melinda Gates ya bilioni 16.2. Kwa hiyo hii yote ni anafanya kwa sababu gani? Ni kwa sababu anataka kuiongezea nguvu taasisi hii ili iweze kuwafikia wakulima wengi, ili iweze kuongeza tija katika kilimo, na kwa maana hiyo masoko yaweze kupatikana, na ambayo sasa masoko ndio hiyo unaona anakwenda yeye mwenyewe nje kutafuta masoko kwa ajili ya wakulima wake au Watanzania wake ambao amewaweka wanafanya katika sekta hii ya kilimo.
Kuna hili ambalo linaelezwa Watanzania kama wako nyuma katika kufikia hizi fursa, lakini tunafahamu kilimo kikiwa kimeajiri idadi kubwa ya Watanzania, ukiangalia mnyororo wa thamani kuanzia mkulima hadi mnunuzi na mlaji pia. Unadhani ni sehemu gani ambazo fursa hizi za kilimo hazijafikiwa hasa na Watanzania wengi?
Fursa za kilimo hazijafikiwa na Watanzania wengi kwa sababu ya sekta yenyewe kuajiri watu wengi. Tanzania ina takriban watu milioni 60 na wanasema workforce, yani watu ambao katika hao milioni 60 wako kwenye wanaweza kufanya kazi ni takriban milioni 28.
Na uwezo wa kufanya kazi.
Katika hao milioni 28, asilimia 65 yake ni milioni 18.2. Kwa hiyo milioni 18.2 ya Watanzania wote wako kwenye kilimo. Sasa utaangalia jinsi ambavyo ni ngumu kuwafikia Watanzania milioni 18.2 kwa mara moja. Mheshimiwa Rais ameingia kwenye madarakani sasa amebakiza siku tatu.
Mwaka mmoja sasa hivi.
Jumamosi leo tarehe 16, tarehe 19 atakuwa anatimiza mwaka mmoja. Lakini utaangalia kwamba ameweza kufanya mambo mengi makubwa. Kwenye hii fedha alizotupatia kwa mfano sisi Ufaransa, anataka tuwafikie wakulima wadogo wadogo na wakulima wakati milioni 2.200,000. Unaona?
Tanzania
Out of wale milioni 18. 18,
Sasa ni safari kwamba milioni 2.2 milioni tuwafikie, lakini pia kwa mfano sisi tumekuwa tunashirikiana na taasisi nyingi za mabenki, yaani taasisi za kifedha. Kuna benki za kijamii zinaitwa community banks, kuna benki za kibiashara, hizi benki zote kubwa, ili waweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Sisi tunakwenda tunawapatia fedha ili wawafikie Watanzania. Kwa hilo wewe ukiwa unataka kukopa shilingi milioni 10 katika sekta ya kilimo, unakwenda kwenye benki A. Benki ile sisi tunaiambia mkopeshe Hilda, sisi tutakupatia shilingi milioni 5. Asilimia 50 yake tunaipatia ile benki ili na yenyewe itoe asilimia 50 ikukopeshe. Maana yake ni nini? Ni kwamba badala tukienda sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo peke yetu tunaweza tusifike. Tunaweza tukaenda tutafika tumechoka au tutafika kwa muda mrefu. Lakini tukitumia taasisi hizi, sasa hivi tuna taasisi 14 za kifedha ambazo tumeingia nao mahusiano na bado tunaendelea kuchambua, twende tushirikiane nazo tuwafikie Watanzania wengi zaidi.
Mfike mbali zaidi. Mkurugenzi, naona pia muda unakimbia, pengine kuna mtu anaweza akawa anatutazama hapa anatamani au anawiwa kusikia kuona kama je ana sifa au ana uwezo wa kupata hiyo mikopo au namna ambavyo nyinyi mnakuwa mkiwawezesha wakulima. Mnawawezesha watu wenye sifa gani, au mtu akihitaji kufaidika na ninyi au uwepo wenu anafaidika vipi, anatakiwa afanye nini?
Sisi tunawawezesha watu ambao katika sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo inahusisha kilimo cha mazao, inahusisha ufugaji, inahusisha uvuvi. Na niwaambie wako watu wengi sana ambao hawawezi kuamini. Kuna wakina mama wako huko vijijini kabisa, anakwenda, sisi tunamsaidia, anapata ng'ombe mmoja, ng'ombe wawili, anaanza na yamebadilisha maisha yake. Kwa sababu sisi tunaposema ni taasisi ya kimaendeleo, huwa tunapima sawa impact ambayo imekuwa created na tunachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu kama tumemkuta mama huyu anaishi kwenye nyumba ya tembe, licha ya kumkopesha tunampatia pia ushauri ambao utamfanya ahame kutoka kwenye nyumba ya tembe aende kwenye nyumba ya bati. Na kuna mambo mengi sana tumefanya. Mama huyu ambaye alikuwa labda anafuga ng'ombe ambaye anapata lita 3 mpaka lita 4 kwa siku, tunakwenda tunamshauri kwamba mama, huyu ng'ombe wako unaweza ukambadilisha tukakupatia ng'ombe mwingine wa kisasa atakaye kupatia lita 20 mpaka 30 kwa siku. Na kwa kweli maisha ya Watanzania wengi wamekuwa wamebadilika. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba uwe katika tasnia ya kilimo ambayo inahusisha ulimaji wa kawaida wa mazao, uvuvi, uwe ni uvuvi wa kwenye bahari kuu, uvuvi wa kwenye maziwa, uvuvi wa kutumia hizi cages tunaita vizimba, hizi cages ili au uwe katika ufugaji wa mifugo yote. Wapo wakina mama wengi wanafuga kuku, wanafuga wengine ng'ombe, wanafuga mbuzi na kadhalika na kadhalika.
Wengine kuku wa kisasa.
Naam, mkurugenzi, swala la bima kwa wakulima na wale ambao wanashiriki katika kilimo, mmewafikia kwa kiasi gani?
Ndio. Kwa kweli swala la bima, bahati nzuri mamlaka ya bima TIRA wamekuwa wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba sekta hii inafikiwa. Na ukiangalia sasa hivi karibu kampuni nyingi za bima zina bima ya mazao. Lakini ukiacha bima ya mazao ambazo zinatolewa na kampuni nyingi za bima, yapo mabenki ambayo yameanza kutoa bima za mazao, bank assurance units.
Na hapo ndo wengi pia walikuwa wanajiuliza, umezungumzia mabenki, yani mbali na Benki ya Maendeleo ya Kilimo kuna mabenki mengine. Sasa nayo pia baadhi tumekuwa tukiona Hilda, nitakuwa pengine unaona kabisa kwamba kuna mikopo ya wakulima, sio kuna nini. Pia wakati tunalizungumzia hilo unaweza ukagusia pia kidogo, kuna utofauti gani au mtu anaweza akatofautisha vipi Benki ya Maendeleo ya Kilimo, ufanyaji kazi wake na namna ambavyo inawakopesha na kuwakuta wakulima, tofauti yake na mabenki mengine?
Okay. Sasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, labda sikuelezea mwanzoni, sisi ni benki inayojihusisha na maendeleo, lakini bahati nzuri tuko katika tasnia ya kilimo peke yake. Katika level ya dunia kuna benki inaitwa Benki ya Dunia, World Bank. Katika level ya Afrika kuna benki inaitwa Africa Development Bank. Inapokuja kwenye level ya nchi ndio kuna benki ya maendeleo. Sasa bahati nzuri sisi hatukuchukua maendeleo yote, tunachukua maendeleo katika sekta ya kilimo peke yake. Na serikali iliamua kufanya hivi kwa sababu wanajua sekta ya kilimo Tanzania inaajiri Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo ukiwa na benki ambayo iko dedicated kwa ajili ya kilimo, Nafikiri maendeleo yatawafikia Watanzania wengi zaidi. Na sisi benki yetu tofauti yake na benki za biashara ni nini? Kwamba sisi Hilda uji pale ukafungua benki ili uje utoe hela na kuingiza hela. Hapana. Sisi unapokuwa tunaangalia mradi wako ambao uko katika sekta ya kilimo, uqualify, tunapokupatia fedha, tunazipeleka fedha, yani tunaita kudisburse. Tuna disburse kwenye akaunti yako katika benki ya biashara unafanya. Kwa hiyo sisi hatu operate kwa mtu kuja anafungua akaunti na kuweka hela na kadhalika.
Asante sana mkurugenzi, kwa sababu ya muda pia pengine tukupe nafasi wakati tunahitimisha kile ambacho ungependa kuwahimiza watu.
Labda niseme tu kitu kimoja kwamba tunapokaribia kutimiza mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, niseme tu kwamba serikali hii imefanya mambo mengi katika tasnia ya kilimo. Kama benki ya kilimo sisi ya maendeleo ya kilimo, nimetaja hapo awali kwamba wameshatupatia zaidi ya bilioni 434.2. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba tunahitaji kuwafikia Watanzania wengi zaidi, na niwaambie Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais ana nia ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi ambao wako katika sekta ya kilimo wanapata tija, wanafikiwa kwa wingi zaidi, lakini wana access mikopo kirahisi. Na katika ku access mikopo kirahisi ndio maana sisi fedha nyingi anazotupatia, anasema wakati mwingine badala ya kuwa msio wachoyo, wapatieni mabenki mengine pia yakopeshe. Kwa hiyo sisi tunapatia mabenki mengine na yenyewe yakopeshe. Hatuiti kukopesha, lakini tunaita ni ushirikiano ambao tunawapatia guarantee. Kwa hiyo cash cover guarantee kwamba wewe, kwa sababu imekuwa inasemekana huko nyuma kwamba unajua sekta ya kilimo ina changamoto, ina risk. Sasa mabenki mengi yalikuwa yakopeshi, lakini ukiangalia sasa hivi mabenki mengi yanakopesha sekta ya kilimo. Kwa nini? Ni kwa sababu benki hii imeweza, tunaita kuchagiza, catalyze mabenki haya yakopeshe, na ndio maana wakati mwingine tunawapatia mpaka fedha. Kwa hiyo niseme kitu kimoja tu kwamba Watanzania tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais maisha mema, maisha bora, afya njema, ili aweze kuendelea katika utawala wake kutusaidia, kwa sababu kama katika kuelekea mwaka mmoja huu ameweza kufanya hiki alichokifanya, ninaamini kwamba kwa kweli atafanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi yetu. Na kama tunavyojua sekta hii ya kilimo inaajiri zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania, atakuwa amegusa maisha ya Watanzania wengi sana katika utawala wake.
Nakushukuru sana, tunakushukuru, asante sana mkurugenzi, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana Hilda, asante sana.
Shukrani sana.
Shukran sana. Ni Frank Nyabundege ambaye ni mkurugenzi mtendaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, tukizungumza naye hapa kuhusiana na masuala ya kilimo. Tunahitimisha kwa sasa.